Karibu Tuzo Online.
Kombe la shirikisho barani Afrika ambao utakutanisha Young Africans dhidi ya Club Africain. Tunao kocha pamoja na mchezaji kutoka Club Africain. Tutawasikiliza wanatuambia nini kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Karibuni.
Il dit, il invite les journalistes pour les matchs de demain contre l'équipe Yanga. Alors, il y a la présence d'entraîneur avec un joueur. Ils vont parler comment ils se préparent, comment vous vous préparez pour le match de demain contre Yanga.
Tout d'abord, on est très heureux d'être ici. C'est un très beau pays. On va finir par bien le connaître puisque on va finir par bien le connaître parce que on n'était pas loin il y a un mois à peine. Donc c'est un grand plaisir pour nous de venir ici, de venir faire ce match. Il y aura le match aller, il y aura le match retour. Donc bonne chance.
Kwanza ni furaha kwetu kuja kucheza hapa Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri. Pia tulikuwepo mwezi mmoja kama mwezi uliopita, nawaza niyo mechi ya Zanzibar. So itakuwa mechi nzuri sababu ni mechi ambayo ina nje na ndani. Unajua kama itakuwa ni mechi nzuri, Mungu akisaidia.
On se prépare dans les meilleures conditions possibles. On sait que notre adversaire sera un adversaire de très bon niveau. Donc on le respecte beaucoup. Nous, on vient ici.
Tumekuja kupambana na mpinzani ambaye ni mpinzani mzuri. Yanga ni timu kubwa. Tumejiandaa kupata ushindi sababu ni mechi ambayo itakuwa na nje na ndani. So tunaiandaa mechi hii kiumakini kwa kujitolea sababu mpinzani wetu ni mzuri na pia ni bora. So lazima sisi tujiandae kutokana na mpinzani wetu jinsi alivyokuwa bora na jinsi alivyokuwa mzuri.
Bien, on est bien arrivé, vous nous avez bien accueillis. Ça fait plus de 2 semaines qu'on prépare bien ce match contre les Young Africans. On est sûr de nos capacités en tant que joueur. On sait que ce sera un match.
Mapokezi mazuri ambayo tumepewa. Mechi ya kesho ni mechi muhimu sana kwetu sisi kama wachezaji. Tuna wiki mbili tukijiandaa kuhusu mechi hiyo ya kesho, na tunajua umuhimu ya mechi hii ya kesho kwa upande wetu sisi kama wachezaji na upande wa klabu nzima, sababu hata sisi tuna mashabiki wengi kama Yanga alivyokuwa na mashabiki wengi, so lazima tufanye vizuri ili kupendezesha mashabiki wetu na klabu yetu kwa ujumla.
C'est sûr que au match aller, on a fait 0-0, mais on était venu à Zanzibar pour gagner, nous, de base. Après, la chose la plus importante, c'est de ne pas encaisser à l'extérieur. On n'a pas pris de but. Et on s'est
Nia yetu ilikuwa kushinda mechi ya Kipanga hapo Zanzibar, lakini haikutokea hivyo kama ilivyokuwa, ila uzuri sababu hatukufungwa goli, ikabidi kocha arudi, tukarudi kujipanga tena upya na kujua makosa yalikuwa wapi, na baadaye tukaja tukapata matokeo mazuri kutokana na jinsi tulivyojiandaa. Na ila pia uwanja haukuwa mzuri sababu ni nyasi bandia, ikasababisha tusipate matokeo kama tulivyotarajia, ila tuliporudi tukatengeneza nafasi, tukatengeneza, tukajipanga na tukaja tukapata matokeo. Est-ce que il y a quelques joueurs de Yanga que vous connaissez qui peut être un peu dangereux pour les matchs de demain de votre côté?
Je connais quelques joueurs de l'équipe ici, il y a 2 ans maintenant, parce qu'ils jouent au Vita Club. Je connais Kisinda, l'ailier gauche ou l'ailier droit, que je connais depuis longtemps parce qu'il était à Vita Club également. C'est un élément congolais intéressant.
Et Moloko, un autre Congolais qui joue côté droit. Bien aimé avoir avec moi.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao nawajua kama Fiston Mayele ambaye nilitaka kumsajili miaka 2 iliyopita, kipindi kile yuko AS Vita, lakini akaja akapata ofa ya kuja Young Africans, basi akaja huko. Mimi kipindi kile sikuwa na klabu hii, nilikuwa na klabu nyingine. Namjua mchezaji mwingine ambaye ni mzuri, Tuisila Kisinda, ambaye anacheza winga kushoto kulia. Pia nilimjua akiwa AS Vita, ni mchezaji mzuri. Namjua Jesus Moloko, ni winga pia wa kulia ambaye alikuwa AS Vita, naye pia namjua. Yanga na wachezaji wazuri wa kimataifa kama hivyo, kuna Waganda, kuna Mganda, kuna Burkina Faso na wachezaji wengine wa kimataifa. So wana timu nzuri na lazima sisi tuwe makini, sababu tunaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri na ina wachezaji wa kimataifa wazuri. Katika mpira wa miguu huwezi ukachagua muda wa kufunga magoli, sababu muda wote magoli yanaweza yakapatikana. Isipokuwa pia timu bora na timu nzuri huwa wanaweza pia wakafunga kipindi cha pili, sababu wanakuwa bado wana nguvu. Kipindi cha kwanza wanatumia nguvu na kipindi cha pili pia wanatumia nguvu na wanakuja kupata goli. Kama kwa mfano mechi ambayo waliocheza Zanzibar, walikuwa wanataka washinde ama wapate magoli, lakini haikutokea hivyo. Dakika 9 wakapata penati ambao wakaikosa, ikampa mpinzani wao nafasi ya kujiandaa zaidi. So mpira ni tofauti na basket ambao unaweza ukawa na wachezaji warefu, wenye nguvu, wenye miili na ndio unapata matokeo. Ama netball ambayo inabidi uwe na wachezaji wenye nguvu au wenye miili ili upate matokeo, lakini mpira hauko hivyo. Mpira ni mchezo ambao inabidi kujiandaa vizuri na kujituma ili mpate matokeo. So muda wote matokeo yanaweza kupatikana kwenye mpira, haijalishi kipindi cha kwanza ama kipindi cha pili.
Je connais quelques joueurs de l'équipe ici.
Est-ce que il y a quelques joueurs de Yanga que vous connaissez qui peut être un peu dangereux pour les matchs de demain de votre côté?
Ici, il y a 2 ans maintenant, parce qu'il jouait au Vita Club. Je connais Kisinda, l'ailier gauche ou l'ailier droit, que je connais depuis longtemps parce qu'il était à Vita Club également. C'est un élément congolais intéressant. Et Moloko, un autre Congolais qui joue côté droit.